Mumba Dawei, natoka kule Siaya County.
Ona. Oria.
Sawaria.
Huyu ameenda.
Bunge officially is closed but mnaweza jipanga hapa muendelee na shughuli zenu.
Sawa. Sawa, Oria, after wewe ni huyu.
Ni mimi songa into the
Utapanga after nimeongea Songa.
Kidogo tu, kidogo tu.
korikala nanga.
Ni huyu.
Alafu mimi.
Alafu wewe, alafu mimi Jasuba anamaliza.
Eh, ni hiyo
Sawa.
Hiyo
short, na
Ni hivyo.
imepangwa vizuri.
mtu asisumbue.
Sawa.
Asante sana Mr. Songa Songa koti kubwa. Mimi naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County. Mahali inaitwa Gem Constituency, Mr. Speaker.
Saga.
Yala sub location. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Kwanza moso kwa hao watu wa one term. Sisi tu ndio tuna sahi, sisi ndio tunafaitia wa Kenya. Sahi sisi ndio tunaonekana kila mahali na tunajulikana kila mahali, tunapigania wa Kenya. And therefore nataka kuongelesha maviongozi wetu kutoka kwa Linda Mwananchi, timu Linda Mwananchi.
Moso Jacaranda
You must recognize us. Tunakwanga tu watano hapo. You must recognize us. Unapata tunaenda dais, lakini watu wanapewa chance sana kutushinda. Unapata ni eti Jenzi Badi, mwingine anaitwa Abzwena. Hao watu hawana impact yoyote bwana.
Hawako kwa ground.
Sisi ndio tunaumia, sisi ndio tunapigwanga tear gas, sisi ndio tunaorganiziwa magoons, lakini maviongozi wetu wameweka wasichana wawili sana kushinda sisi, eh?
Ni Slay Queen.
Wale wako na pusi una.
Usitu baba. Ni nini?
Bwana, kuna kitu imeanguka.
Proceed, tunaangalia.
Huko. Iko bwana, ongea bwana.
Wewe pia ulikuwa slay boy kwa hiyo.
Sasa umeongea Zuena.
Proceed tu. Oh, sawa sawa.
Msiongee pole pole na wewe. Hauna macho.
Weka hapa kwa mfuko bwana.
Asante sana.
Tena.
Hiyo imetoka kwa sababu ya hasira. So lazima niambie babu James Orengo, Sifuna, Osotsi, Kibagendi,
Na Sifuna na Orengo. Eh. Osotsi.
Kibageni Hamisi.
Anthony, wote ya kwamba sisi tunaumia sana. Mimi Oriati Bim, Songa Songa Kidero na ule mwenye ana meno tunaumia sana, tunaumia. So lazima you recognize Jacaranda, Bunge la Mwananchi Jacaranda ikuangi recognize wakati tumeenda kwa timu Linda Mwananchi.
Makofi.
Hapo nimetoka na nimesema message delivered.
Ufai kupewa dakika mbili.
William Samoei Ruto, najua saa hii unakunywa kofi uko hapo State House. Wakenya wanaumia, Wakenya wanaumia. Saa hii hata high cost of living iende juu namna gani, still William Samoei Ruto can afford. Lakini Mkenya halisi kama Oriati Bim siwezi, kwa sababu I'm jobless na sina kitu yoyote. So naambia William Samoei Ruto, unaenda home baba, unaenda home, unaenda home, na tunalala usiku mchana tukidream ya kwamba William Samoei Ruto, you are going home. We are very tired with you. Kama huwezi recognize sauti ya Wakenya, sauti ya wananchi venye tunalia hapa chini bwana, you are going home baba, you are going. And in the history, William Samoei Ruto anasema eti ushawahi ona mtu president ameenda one term, baba wewe na unaenda. Wewe unaenda. Mtu alikuwa anaweza enda achukue microphone atulize Wakenya ni Raila Amolo Odinga. Ayuko ameenda. Na mimi nashangaa sana mtu atatangaza William Ruto ataingia kwa shimo gani?
Sijui ataenda wapi.
Ona kitu ilifanyikia Chebukati. Chebukati amekufa na bado anataka kuuliwa na Wakenya.
Yuko chini sasa hivi.
Chebukati amekufa na bado anataka kuuliwa. So tunasema ya kwamba sisi kiongozi yeyote mwenye atajitokeza kwa one term tumsapotini.
Malisa baba.
Sana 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 kwa Linda Mwananchi.
Tumsapotini sana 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 sana.
James Aggrey Orengo.
Mtu mwenye anafaa kuwekwa hapo mbele kama kichwa ya nyumba.
James.
Huyu mtu amepigania multiparty, huyu mtu amepigania devolution, huyu mtu amepigania freedom of speech, huyu mtu amepigania nchi.
Ai. Ametukanwa. Amefungwa. Ai.
Huyu mtu ni mwakili, working constitution.
Eh. James.
Boy handsome home and away.
Hey.
James Bob Aggrey Orengo. Huyu ndio mtu tunatambua na hakuna kurudi nyuma.
Orengo.
Asanteni sana.
Asante.
Bado ume dakika 3.
Mie.
Hebu kaa hapo karibu.
Mimi niko tu hapa karibu.
Kaa tu hapo nyuma yako.
Leo mnatumia time vizuri sana.
Thank you very much, Mr. Speaker.